Hali ya kuwarekebisha kina mama ili wapate kheri, na tunawaheshimu sana. Wa kaifa la yakunu kadhalik, kwa nini tusiwaheshimu wanawake? Na wakati wanawachuoni wanasema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni silaha inayokata mara mbili. Inistumila fil halali asaba, akitumiwa katika mambo ya sheria ya uhalali, basi dini na jamii hutengenezeka. Wa inistumila fil haram, akitumika vibaya katika jamii mwanamke, basi ndio maana leo unaona ulimwengu umeharibika. Ulimwengu wa magharibi unaharibu dunia kwa silaha kubwa mbili, kupitia mali zao na kupitia wanawake. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio mabosi, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Hii ni sunna, ni system ya Mwenyezi Mungu. Walan tajida li sunnati llahi tabdila ay tahwila, hakuna anayeweza kubadilisha system ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima mwanaume atakuwa msimamizi wa mwanamke, sio kumkomandi. Aya inasema bima faddala Allahu ba'dhuhum ala ba'd, kwa vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametufadhilisha baadhi kwa baadhi. Kuna vitu sisi tumefadhilishwa, wanawake hawakupewa. Jambo la mwanzo, sisi tunaoa, wao wanaolewa. Hata iweje mwanamke hawezi kuoa. Na sisi peke yetu tumepewa kibali cha kutoa talaka. Ukisikia laqad batattuki thalatha, shakupa talaka moja, shakupa mbili, shakupa tatu, hii ni haki ya mwanaume. Mwanamke hatoi talaka hata siku moja. Hii ni fadhila kubwa. Lakini pia fadhila ya kuwa wanaume kiakili, hatuwadharau wanawake. Mwanamke ana IQ kubwa kuliko mwanaume. Mwanamke Mwenyezi Mungu alivyomuumba, maumbile ya ubongo wake, akili yake ni kubwa sana kuliko hata ya mwanaume. Na ndio maana wakasema laqad iktashafna, tumefanya ugunduzi katika Uislamu, mwanamke kwa akili yake anaweza akafanya mambo manne kwa wakati mmoja, lakini mwanaume anaweza moja. Ukisikia ile lugha mshika mawili moja huponyoka, sio kwa mwanamke, mwanaume. Mwanamke unaweza ukamkuta wakati huu, mara nyingine unamkuta anapika na anakoleza ule moto na miguu yake. Muda huo huo, jambo la pili utamkuta anasonga kwa mkono. Muda huo huo, jambo la tatu utamkuta ananyonyesha mtoto, na hapa pembeni kabana simu, pengine anaongea na mume wake, wala havurugikiwi. Lakini mwanaume hawezi. Na mwanamke akili yake huwa inawaza haraka sana na inatoa jibu haraka sana, lakini mwanaume yeye anawaza kwa muda mrefu. Sasa kwa nini tunasema mwanaume ana akili kubwa na wakati mwanamke? Kwa sababu ile IQ kubwa ya mwanamke ile, anawaza haraka haraka na anatoa jibu. Kuna kitu kinaitwa condenser, mafundi magari wanakijua resistance. Kuna regulate kama ile regulate ya katauti, iwe ya ndani iwe ya nje, katika mambo ya alternator. Katauti kazi yake ni kuresistance, ni kuchuja moto, pengine isi discharge au isi overcharge, iende size ya kati. Sasa mwanaume peke yake Mwenyezi Mungu amemwekea anatu chujio, anafanya bahthi atakachokiwaza. Yaani mwanaume unamkuta anafikiria jambo, Lakini mwanamke akifikiria jambo wakati huo huo, pengine ni zuri, pengine ni baya, pengine kahamaki, anafikiria kwa haraka na bahati mbaya anapata jibu kwa haraka papo hapo, lakini lile jibu lake haliweki mikononi kufikiria faida zake wala hasara zake. Hata kama waviamua ndio hivyo hivyo, mara kahamaki kawa na hasira, mara akaomba talaka, naomba uniache sasa hivi, usiku hawalali, anadai talaka. Lakini wallahi ana vitoto vidogo vidogo vitano, wallahi. Alafu mtoto mwingine yuko tumboni mchanga, ni mjamzito, hata hafikirii nikiachwa baba gani atakuja kulea. Na wanaume sistimu yao, hakuna mwanaume anayependa kula mifupa ya mwenziwe. Yaani mwanaume ukimwona kamuoa mjane kashazalishwa, huyu muogopeni, ni mcha Mungu kweli kweli. Kila mmoja anamtaka mpya, na ndio maana wanawake hakuna used huko. Huko kote ni wapya, peponi huko kesho. Sasa Mwenyezi Mungu anajua maradhi yetu. Sasa mwanamke asema niache, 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 hata hafikirii. Mara huyu bwana akashindwa, ambaye inshallah nishakuacha. Siku mbili tu anaanza kupata tabu, anaanza kuzunguka mtaani, anasema kaniacha bure, hata sijamfanyia kitu. Na pengine akaenda kwenye baraza la usuluhishi, anaomba arudishwe nyumbani kwa mume wake. Wakati unadai hii talaka ulikuwa hujayaona haya? Hawezi kuwaza. Lakini mwanaume Mwenyezi Mungu alivyomfadhilisha mpaka akasema bima faddala Allah, hii tafdhila ni yetu. Kwa vile Mwenyezi Mungu alipowapa fadhila, mwanaume akipata mshtuko au akijiwa na jambo tayari anapata tension kubwa, linasafiri linaenda mpaka katika akili yake. Akili yake ikihamaki inatoa maamuzi, yale maamuzi yaenda kukutana na ile kondensa, inayakamata yale mawazo yake, inayaweka mikononi. Anatizama mwanaume haya mambo, uzuri wake na ubaya wake, vipi jamii iliyonzunguka, faida za dunia na akhera, litakuwa lina athari kiasi gani kwangu na familia yangu, hasa awe muumini. Na akitoa maamuzi unakuta ni maamuzi yana busara. Sasa Allah alivyoona hivi hakusema nisau qawwamati ala rijal, asema rijalu qawwamuna ala nisa. Lazima hao wanaume wawasimamie wanawake. Ina maana mwanamke lile wazo lake akilitoa asiachiwe bure bure, ataharibikiwa. Lazima likamatwe na akili ya mwanaume, alidigest kisawasawa, alimeng'enye, kisha mwambie mama, hili fanya, mama, hili usifanye. Ndio maana ulama anasema ukisikia maana ya ndoa, kile ni kibali. Kwa hiyo akiamua mimi nataka kwenda kwa shangazi kigogo huku, kwanza kabisa aje akate kibali kwenye huyu mwenye akili timamu. Unakwenda wapi? Nataka nitoke niende. Basi mwanaume anakamata, aende asiende. Akienda atakwenda kusengenya, akienda atakwenda kufanyiwa machafu. Amna, usiende. Na kibali kile kiheshimiwe, hii ni lazima, na Mwenyezi Mungu akisimamia kweli kweli hapa, arrijalu qawwamuna ala nisa. Hiyo ndio tafdhila yetu katika mambo mengi, lakini wabima anfaqu, hata vile tunavyovitoa kuwapa wao. Hii ni sistimu ya Mwenyezi Mungu, lazima mwanaume atoe kwa ajili ya mke wake, na mwanamke ni lazima amheshimu. Miongoni mwa mambo ambayo kuna mambo ulama wanasema yana athari kubwa katika ndoa, hasa upande wa wanawake, na kama wanatusikia, hembu watupe masikio kina mama zetu hawa, waelewe. Ukishaolewa, mara nyingi kila mmoja anakuja na mikataba yake. Mwanamke ana mkataba wake na mwanaume ana mkataba wake. Hii mikataba ikisimama yote ndani ya nyumba, hiyo ndoa haitodumu, watavutana sana. Lazima mmoja awe mnyonge kwa mwenziwe, lazima mmoja avunje mkataba wake, na mara nyingi anayetakiwa kuvunja mkataba wake, kufuata mkataba wa mwenzi wake ni mwanamke. Akivunja mwanaume mkataba wake kufuata mke wake, hili ni jambo la haramu. Lakini mwanamke akivunja mkataba yake, akavunja makucha yake, kwake hii ni faradhi na ndo dini yake. Yani dini kubwa ulama wanasema ya mwanamke ni kumtii mume wake, lazima asalim amri, awe chini. Sasa wanasema mwanamke hatakiwi mdomo mdomo, na mwanamke hatakiwi kuonekana kana kwamba yeye ndo kichwa cha familia. Ajue kichwa cha familia ni mwanaume, na mwanaume ukimpa ile sifa ya ujina dume lazima atakupenda. Miongoni mwa sifa za wanaume huwa hawampendi jike dume.
Yaani kuna baadhi ya wanawake ni jike dume, hata mpaka mavazi yake na sauti yake na vitendo vyake. Ukitaka kumuonya, maanake aya hii ukienda mbele mbele huko inasema wallati takhafu nushuzahunna fa'idhuhunna, wale mtakaoogopewa. Tena usisubiri ashaharibika, ukimwona anaanza kubadilika sistimu yake, fa'idhuhunna, muonye, mseme, mfokee. Na hii ni amri ya wababa kwa wanawake. Ni haki mwanamume ajue kusema na mke wake, mara nyingine amkaripie. Mwanamke hatakiwi kujibu wala kufyonza. Hii ndio sifa ya mwanamke, lazima umuonye. Tena Mwenyezi Mungu akasema wahjuruhunna fil madaji, mara nyingine mkimbie mpaka katika maradhi, sio kukimbia akiwa hasikii sana, wadhribuhun. Pia mara nyingine kidogo anataka kuchapwa, anapigwa, lakini kama kipande cha mswaki aone umehamaki. Itakiwa mwanamke atulie, kwa sababu ana mapungufu mengi, anasimamiwa kama mtoto. Na siku yoyote ukijiona mke wako ni mtu mzima mwenzio, lazima umefeli. Lakini wanawake wana mapungufu mengi sana, mpaka Mtume asema mbavu zao zimepinda. Ukiacha kuzinyosha utazidi kupinda, yani ukiacha kumwaidhi, kumpa nasaha, na ukinyosha kwa nguvu unaivunja. Maana ya kuinyosha kwa nguvu ni kumpa talaka, ndo umemvunja. Mwanamke haachwi, mwanamke anarekebishwa. Na mwanamke akikana mwanaume yote kwa muda wa siku 40 sarama, anakuwa automatically kama yule mwanaume, anajua mume wangu anataka kitu gani. Hili ni jambo la mwanzo muhimu sana. Kwa hiyo wanasema tena, hakuna mwanaume ngangari, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke, isipokuwa wanawake wanatukosea. Unamkuta mtu ana mke wake mpenzi, lakini nje ana hawara, ana mchepuko, lakini huyu mke wake lugha zake hazina utamu, hazina ufundi, hazina maliwazo kwa mume wake, hana adabu, ni mfedhuli. Na leo tutawataja wanawake kadhaa ambao hao ndo wanasababisha ndoa zao maskini kuvunjika kila kukicha. Unamkuta mwanaume anatoka kwa mke wake, alafu anaenda kwa hawara, japokuwa hatuwahusii. Unakuta yule hawara anampokea kwa maneno mazuri, karibu, anampa majina anayompenda, kisha yule hawara anamwambia, wajua baby, mimi sina hata maisha, ninunulie hata kiwanja. Kwa zile lugha nzuri, kwa sababu hakuna mwanaume mgumu hata siku moja. Unamkuta wallahi anamnunulia hawara kiwanja, huku ana mke na watoto, hata huduma vizuri hawapati. Kauli hizi inaenda enda, basi nijengee. Mara tahamaka unamkuta anamjengea hawara. Yeye na mke wake walozaa, walofunga ndoa ya kheri, wanaishi maisha ya kupanga. Inakwenda inakwenda, analainishwa tena kwa lugha kama zile, naomba basi maidia, ninunulie hata usafiri, kopa hata kazini, chukua mkopo, usiponunulia mimi utamnunulia nani? Na hapo ametoka kuwashwa moto kwa bibi huyo. Unamkuta mwanaume anadiriki kukopa usafiri hata kama ni Karina. Unamkuta mke na mume wanaishi nyumba ya kupanga, hawara amejengewa nyumba. Mke na mume wanapanda madaladala, lakini hawara huyo huyo amenunuliwa usafiri, anakwenda kwenye kazi zake na usafiri. Na mwanaume unamkuta yuko tayari kuwekeza pale ambapo imani yake imeshuka. Ufikiri kilichompeleka pale nini? Utulivu. Unamkuta mtu na heshima zake, anatoka anaitwa mheshimiwa wa ofisini, anamwaga mke wake na safiri mkoani kikazi, anaacha nyumba yake nzuri, nyumba yake yenye kupendeza. Unamkuta anasafiri, anakwenda sehemu kwenda kulazwa kwenye boksi chini wiki moja, wiki mbili, lakini anachofuata ni utulivu, kwa sababu utulivu hauna sifa ya mwanamke mzuri. Ile aya ilivyosema, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu ni sisi kutuumbia wanawake. Alafu dhamiri ikasema litaskunu ilaiha, ili sisi tupate kutulizana pamoja na wao, tupate utulivu kwao. Wanasema sakana, ukiangalia mtiririko wa aya vizuri, si kwamba utulivu unakuja kutokana na sampuli ya mwanamke mzuri, hapana. Mara nyingi unamkuta mwanamke ni mzuri na hapo hakuna utulivu hata kidogo ndani ya nyumba.
Hamuishi mpaka mpigane, mpaka mtukanane, hakuna salamu, vurugu. Wanasema utulivu kutokamana na vile vitu vyao. Wanavyo vitu wakiamua kuvitoa, ndo wewe mwanamke, ndo wewe mwanaume unaweza ukapata utulivu. Na ndo maana pale watu wanaposema baba mzima, yani mke wake mzuri, lakini eti anatembea na dada fulani. Yule dada fulani si mzuri wa sura, lakini vile vitu vyake vya kumpa utulivu amempa huyo. Anajua kumheshimu, anajua kumnyenyekea. Mara nyingine mwanaume anafanya makosa, lakini kwa lugha nyingine tunasema mkubwa hakosei. Mama yako umemwona kakosea, huwezi kumtia makosani. Mara nyingine lile kosa unalivaa wewe. Mwanaume anaweza akawa amekosea, tafuta njia nzuri ya kumnasihi. Wanasema hivi, huwa mwanaume haelewi somo kwa kufokewa, kwa sababu ukimfokea mumeo tena unamfokea utafikiri mtoto wako mdogo, unaufunga moyo wake na hawezi kukupenda na atakujibu, lakini majawabu yake hayawi ya maneno, yanakuwa ya vitendo. Miongoni mwao utamkuta anachelewa kurudi nyumbani, unamuomba huduma, anaomba kitu kadha, ambia sina, mambo magumu, shauri moyo, jua linawaka, sijapata hata wateja, hata gari moja sijatengeneza, wala sijauza spare. Ni yale majibu, asema huyu ana mdomo sana, atanielewa mimi ni nani. Na akifika pahala atakaa, anarudi usiku wa manane kabisa. Hao wanawake hao wenye sifa hizi ni wapi wanawake hawa? Kuna sifa kwa kirama kama tano, kama nitapata 10 au 20 kuzitaja, basi kila mwanamke ambazo anazo hizi sifa aharakishe sana kujisafisha na sifa hizi. Hizi sifa ndo zinazotingisha majumba. Sifa ya mwanzo chafu kabisa, tena wanawachuoni wanasema yani hizi sifa manake zinakwenda mpaka 15. Mke wako asiwe na 2 wala 3. Akiwa na sifa moja, hata awe ni muumini, hata awe na mashungi, hata awe vipi, hiyo nyumba yenu ni hufri min hufari nirani, itakuwa ni katika mashimo ya moto. Hapa kwenye wake hapa, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kipindi mtume aliyumbishwa na wanawake mpaka Mwenyezi Mungu akaingilia kati. Sawa, aliona mtume atayumba huyu. Angalia mambo ya wanawake haya, ndugu zangu wa Kiislamu. Ala ra'sihim, sifa ya mwanzo ni sifa ya mwanamke anaitwa atharthar. Atharthara ni mwanamke ambaye ana maneno mengi sana machafu, ana maneno akiguswa humshindi kuzungumza. Hii si sifa nzuri katika wanawake. Mmoja alikuwa anatukana tena akamwambia mume wake, naweza kukutukana hata masaa 5, wallahi sitii zuri hata moja, hata maji ya Maka yanaweza asikutwahirishe kwa matusi nitakao umekumiminia. Yuko mmoja alienda kwa mwana wa chuoni, mwanamke mmoja asema, mi kila siku nikirudi mume wangu ananipiga kila akirudi kazini. Shekhe yule akachukua maji akayasomea dua sura wala dhalina, basi ukimwona mumeo kaja, kunywa haya maji usiyateme mpaka alale. Basi akimwona mumewe anakunywa, anaona hawagombani mpaka kuna kucha asubuhi. Maji yalivyokwisha tu akaanza kupigwa tena, akamwambia shekhe, niongeze yale maji tena. Shekhe anambia, hey, mwanamke mpumbavu wewe, zuia ulimi wako, huo ulimi ndio unasababisha upigwe, kwa sababu ukiweka maji uzungumzi. Lakini akirudi huyu bwana, umeona mimi nakwambia chunga ulimi wako. Ulimi ni kiumbe legelege, ulimi hauna mfupa, lakini unaweza ukaivunja ndoa iliyokuwa imara kabisa. Asukutu salamu. Kama kunyamaza ni fedha, kama kuzungumza ni fedha, basi kukaa kimya itakuwa ni almasi kabisa. Atharthar, mdomo ni mwanamke anapasua kichwa. Na mtu mara nyingi mke wake akiwa ana mdomo sana, basi huwa hupenda kuchelewa pia kurudi nyumbani. Atharthara. Na ukiitizama hadithi ya Mtume, atharthara alisema ni mtu wa motoni. Mwanamke wa pili anaitwa ashaddaqa. Wanasema shaddaqa anafanana na atharthar, lakini yeye hiya tatatawalu ala alkalam, anapenda kudandia juu ya maneno. Akisikia watu fulani wanamsema fulani, wanamsengenya, na tharthar naye anaenda kuongezea ya kwake, na shaddaqa anakwenda kuongezea.
Mtu fulani fulani, tena anajifanya yeye anajua zaidi, mimi najua ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Tena alifumaniwa, alikuwa akimbaka kuku siku moja na kuambia bibi yule babu yule. Tena wanasema kuzungumza kwake kumetiwa aibu. Akikosa ya kuzungumza anazungumza mpaka habari za siri za nyumbani kwake. Mtaa wa sita unasimuliwa, bwana mkubwa wewe, kwamba hujiwezi, mimi sitozaa tena, naishi na mwanamke mwenzangu hajiwezi. Hasa ya mambo ya ndani unapeleka nje. Ukiwa na mwanamke huyu kila siku utakuwa unachafuka, ndugu yangu Muislamu. Hatuwashambulii wanawake, ila ni sifa ambazo ulama wameziorodhesha, na kwa mapungufu ya wanawake hasatan kuhusiana na ulimi wanaingia sana katika sifa hizi. Sifa ya tatu baada ya atharthar, ashaddaq, alafu kuna mutafahik. Mutafahik wanasema hiya mutakabbir ala kalamiha, ni yule ambaye amejaa majivuno na majigambo na jeuri jeuri katika maneno yake. Mwanamke mjeuri hapendezi, anakupa maneno mabaya. Maskini, juzi nilikutana na mama mmoja, mara nyingine ndio hivyo, ndio maana nasema tukumbushe. Anakuja afu analia mwenyewe, ambia unalia nini mama yangu? Wala si mtuhumu kwa ukweli. Ambia mimi nina mdomo namsema mume wangu mpaka namuonea huruma na ana subira, mpaka anachukua kile kipimo cha sukari anajipima, anasema maskini nitamuua huyu mzee huyu, sirudii tena. Baadaye narudia tena, au na jini. Nikamwambia we mwenyewe jini wewe na utamuua huyu mzee huyu. Wallahi unamkuta mtu anatoka kakasirika kila siku, mke wangu nina sukari utaniua, mke wangu mimi ndo pepo yangu, wachilia mbali. Tena anakuwa mkali mpaka unanywea. Wallahi kuna utamu ukimpata mwanamke, ukikoa tu basi naye kanyamaza, afu anakuomba msamaha. Mwenye kusema sana haombi radhi. Tena mara nyingine mwanaume asema mimi nitaka yaishe, aniombe msamaha tu yaishe. Ambia mimi nimuombe msamaha huyu, wallahi simuombi msamaha. Jeuri jeuri, hujabahatika maskini ya Mungu. Hapa mapenzi hayawezi kupatikana, dini hizi. Kwa hiyo anakupa maneno ya sawa sawa, kisha baadaye anajigamba mtaani, nimempasha fulani, baba fulani leo nimemrusha roho na sukari imepanda, hajaenda kazini sasa. Na ukienda kazini hufanyi kitu, na unafika kazini ufanye kazi, unasikia simu zinaanza, bado sijamaliza na kuambia. Hii ni hatari ya hali ya juu kweli kweli. Hawa wasipewe nasaha, watakwenda motoni hawa, moto wa dunia na moto wa akhera, kwa sababu ndoa hizi watasababisha wanaume watoke. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipoanza kutaja habari za uzinzi, alianza kumtaja mwanamke azania, kwamba mwanamke ni mwepesi kuisambaza zinaa katika jamii kuliko mwanaume, kwa sababu asipoweza kumcontrol mwenziwe lazima huyo atachupa. So Adamu alimuuliza Hawa, mimi nishaumbwa, we kwani umeumbwa? Asema mimi nimeumbwa ili upate kupumzika, ili upate kutulizana. Je, wewe ushawahi kumwambia mume wao umenioa mimi ili upate utulivu? Unampa utulivu wapi? Mtu kaoa kakonda, utafikiri ana maradhi. Na kwa taarifa fupi, research ya Kiislamu inasema maisha ya watu hufunguka baada ya kuoa, lakini umaskini na maudhi haviendi pamoja. Mkiwa hamna muallafatil qulubi mzuri, hamna mafungamano mazuri ya nyoyo, ile baraka mnaiondosha. Ndio unamkuta mumeo anaishi kwa madeni, hata riziki ya kula inamshinda. Unamtia nuksi, muombe dua, mpe mapenzi. We umekaa pale, sio umnunulie mumeo shati, sijui umjengee, kazi yako moja tu akustarehekee, lakini we anakugharamikia. Ni lazima umheshimu. Mpaka Mtume akasema ingekuwa kuna sijida ya pili inaruhusiwa, mimi wanawake wote ningewaambia ukishaswali sala tano, swali sala tano zingine kwa ajili ya mumeo baada ya Mwenyezi Mungu. Hapa kuna masala madogo hapa. Mwanamke mwingine anaitwa Hannana. Kuna Annana, huyu Annana tumwache, tuje kwa Hannana. Na hiya tahina kullu hin, kulla hin. Wanawachuoni wanasema nyumba anaopatikana mwanamke huyu Hannana, hiyo nyumba ina msiba mkubwa. Ni mwanamke zamani aliolewa, kisha akaachika au akafiliwa na mumewe, kisha na wewe bwana mkubwa ukamwonea huruma huyu mjane huyu, ngoja tumstiri, ukamuoa ukamweka ndani. Basi hiya tahina kulla hin, ukimjia kwa heshima zote, umpe utulivu. Ukimshika hapa tahina, anakwambia wewe unanishika hapa, wewe unanishikaje hapa?
Mume wangu zamani alikuwa akinishika hivi. Ukimpa hiki ambia umenipa nini? Unanipa shilingi 10,000. Mume wangu wa zamani alikuwa akinipa karibia 50,000 kwa siku. Ukimpeleka Kariakoo kwenda kuchukua nguo kwa mwezi mara moja, ambia da, ukweli mtihani kweli kweli. We kwa mwezi mara moja, mwenzio kila wiki alikuwa akitutoa out. Jamani mume wangu yule, jamani. Basi mpaka mwanaume anakaa pembeni anakuwa mnyonge. Kila nikifanya hivi fulani kafanya vile, hata mambo ya ndani hapo unamtia aibu. Na ndio maana wanachuoni wanasema matatizo mengi ya nguvu za kiume hayasababishwi na biolojia. Mtu ukimtizama kibiolojia hana tatizo, yanasababishwa na saikolojia, hawana heshima ndani. Fulani alikuwa akifanya hivi, maneno gani unaniambia? Kumbe Uislamu haujatukosea ulipotuambia tuwatafute wanawake wari kabisa, kwa sababu katika wajane tuwastiri, lakini wengine wanahitaji stahamala ya hali ya juu kabisa. Unamkuta mwanaume anashindwa, haya basi, mpaka mtu anaongea maneno ya kufuru, nenda kwa mumeo kaburini huko, yeye ni mzuri sana kule, nenda inshallah, nenda zako. Kuna maneno watu wanasema, ukimuoa mwanamke alozaa sifa zake ni tatu: atakunyenyekea, atakuheshimu. Mara nyingine sio hivyo, ndo anakuwa ana tabu kweli kweli, illa ma rahima rabbi. Sasa unamkuta anaachika hanana, anakwenda sehemu nyingine, anaolewa na mwingine, anaacha mambo yale yale, anaachika. Unamkuta mwanamke ashaolewa ana vyuo 10, kisha anasema mashallah, mimi nina bahati ya riziki ya ndoa. Hii haijawa bahati, huu ni mkosi. Ukiolewa usiachike, kila pahala unaachika tu. Hii sifa inatawalia sana ndani ya majumba. Kuna mwanamke, tufanye mwanamke wa mwisho, anaitwa Al-Ahira. Huyu hakufai hata kidogo. Al-Ahira ni mwanamke ambaye la taruddu yadi lamis, ni mwanamke ambaye harudishi mkono anayemgusa. Atakayemgusa tu kidogo, akimpigia mluzi kidogo anageuka, vipi, twende twende, naye anaondoka. Huyu ni mwanamke mchafu kweli kweli huyu. Mwanamke mmoja mwili wake ameugawa. Yupo mwanaume kwa ajili ya nywele zangu kwenda saluni, kuna mwingine kwa ajili ya kucha, kuna mwingine kwa ajili ya vocha. Basi huyu ukiwa naye katika ndoa hakufai kabisa. Ndio maana msimamo wa Qur'ani, wanaume wamekatazwa kuoa wanawake wazinifu na wanawake wazinifu pia kuolewa na wanaume wazinifu, labda mpaka watubie. Lakini kama alikuwa mcharuko wa fulani, siku mbili tatu wamebwagana, hawara wa fulani ukaoa wewe, lazima utaharibikiwa ndugu yangu Muislamu. Kwa uchache hatuwalaumu wanawake, na hutuba muda wake umekwisha, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze wanawake. Na hapa tumeongea kwa kubalance, kwa sababu wiki iliyopita tuliwagusa kidogo wanaume, na leo ni zamu yao kubwa zaidi wajirekebishe. Na haya yote tukijirekebisha, in ahsantum ahsantum li anfusikum, mkifanya mazuri sio kwa ajili yake Allah, ni kwa ajili yenu, mtaishi vizuri na ndoa zenu. Najua kuna baadhi ya watu wanasema kama angeendeleza hizi sifa, maana kila huyo, hiyo mke wangu anayo, hiyo mke na hizo zilizobakia ni za hatari zaidi. Insha Allah zikizunguka zamu zetu tena, pengine tukaendeleza na hutuba hizo insha Allah khair. Mwenyezi Mungu atuongoze. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. النساء الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أم الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله عز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.